Blaza, kwanza sikuaminia, maana kitu cha ajabu. Maana jamaa jana tulikutana naye, tukaenda store kule nikakutana naye. Ilikuwa mida ya saa mbili, saa mbili hivi. Alafu nikashangaa kusikia mida ya saa 5 jamaa kafariki.
Najua familia yangu mtasikitika sana, wanakijiji mtasikitika, kanisa mtasikitika, lakini mtanisamea sana kwa mimi kuamua maamuzi kama na haya. Sasa hakutoa pointi za sababu pale kwenye yale maandishi.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yes, awali gani mwanafamilia wa Sadi TV ayopo popoa mbele ya maiki wananitaga Captain Bienvenu Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Na jamii ya Nyarugusu tuna masikitiko makubwa ya kumpoteza kijana mwenzetu ambaye amekutwa na umauti kwa kifo cha kujinyonga. Nikaona sio vibaya nitembelee wanakijiji wa L ya sita kwa sababu ya kujaribu kupiga story kidogo tukuletee na upate story kidogo kilichosababisha labda kijana mwenzetu kutuacha siku ya leo. Nikaona sio vibaya ni mtafute kijana mwenzake ambaye sijui ni The Class. Pia kuna ndugu yetu hapa ambaye ni nanili Ayopo, namfahamu mwanamuziki ambaye ni kijana mwenzake ambao walikuwa wanaishi kwa kijiji kimoja, walikuwa wanaishi kwa sababu kwa sasa sio mwenzetu tena, kwa sasa amebadilishwa jina na amekuwa ni marehemu. Tulimfahamu kwa jina la Idi, ila kwa sasa amekuwa ni marehemu Idi. Kwa kuna jina lingine ambalo limejiboost kabla ya Idi. Inakuwaje kaka?
Fresh kaka.
Uko poa?
Tuko poa.
Sema nao wanakuita nani?
Alkadu Gombaji.
Alkado.
Yeah.
Aise, pole sana Alkado.
Tushapoa blaza.
Okay, labda baada ya kusikia taarifa ya msiba ambao umemkuta kijana mwenzetu marehemu Idi, wewe kama we Alkado ulijisikiaje labda?
Tusha. Blaza, kwanza sikuaminia, maana kitu cha ajabu. Maana jamaa jana tulikutana naye, tukaenda store kule nikakutana naye. Ilikuwa mida ya saa mbili, saa mbili hivi. Alafu nikashangaa kusikia mida ya saa 5 jamaa kafariki. Ni kitu cha ajabu sana hicho.
Okay, labda taarifa ya msiba na kufariki kwake inasemaje? Inasemekana alifariki kwa kujinyonga kama wanavyosema wanakijiji au ndo hivyo kuna habari nyingine ambayo ipo inbox kidogo?
Ndio hiyo hiyo hivyo. Alijinyonga yeye mwenyewe.
Okay.
Alijinyonga ya, alijinyonga na.
Okay. Labda alijiweka kitanzini mida kama ya sangapi sangapi hivi na mmekuja kupata taarifa kama mida ya sangapi?
Yaani yeye alitoka na nili, alikuwa kwenye kazi yake, maana anatumia kazi ya nili, alikuwa anatumia kazi ya hoteli. Akatoka kule kama ilikuwa mida ya saa 5 hivi.
Okay, alikuwa ni fundi cherehani.
Ya, alitoka kule ilikuwa kama mida ya saa 5 hivi.
Yeah. Okay.
Akafika nyumbani, akaingia nyumbani tu. Watu wakazala bana tulia tu kama vile mtu na kwake. Ya, kama mule vile kama mambuzi ilitokea wapi. Kachukua zaga akaweka. Ya, ndio gisa amefariki hivyo.
Da, niseme pole sana kwa wanakijiji wa L ya sita zone ya 10, si zone ya 10. Yes, narudi kwako kidogo, naomba nikawabonge kidogo na ndugu yetu hapa ambaye tunamfahamu kwa jina la Bebero. Sijui kama amebadilisha, lakini namfahamu kama Bebero sukari ya Banzele, au si? Vipi hali kaka?
Ndio hivyo. Asalama baba.
Uko poa?
Tuko fresh kabisa.
Naona uko na mic unajaribu kutangazia wanakijiji wakusanyike kwa sababu ya kwenda kufanya mazishi ya ndugu yetu Idi.
Ndio nahamasisha vijana wenzangu kwa sababu mimi ndo nakuaga represent wa vijana wote humu.
Okay.
Sasa nahamasisha ile mradi tufike pale, unajua nani ni mwenzetu kijana huyo ambaye amejikata hapa.
Yeah. Yes. Labda kabla ya ndugu yetu ambaye ni marehemu Idi kujikata, hakuna hata maandishi ambayo aliacha kwenye karatasi ya kujaribu kuelewesha sababu ya yeye kujikata kwa style kama na ile?
Ndio kuna maandishi ambayo tumesikia kule serikalini, kule polisi, kuna maandishi ambayo ameyaacha. Yale maandishi yanazungumzia hivi, ameandika pale: najua familia yangu mtasikitika sana, wanakijiji mtasikitika, kanisa mtasikitika, lakini mtanisamea sana kwa mimi kuamua maamuzi kama na haya. Sasa hakutoa pointi za sababu pale kwenye yale maandishi, lakini ndo maandishi ambayo aliongea.
Okay. Na pia kwenye maisha ya kawaida ambayo ndugu yetu marehemu Idi alikuwa anayaishi, je, alikuwa ni mume wa mtu au alikuwa anaishi kisingo singo?
Yeye Idi alikuwa na mke na mtoto mmoja.
Kwa alikuwa yupo kwake au kwao?
Idi alikuwa kwake. Alikuwa kwake.
Kwa tuseme hali hiyo ya msiba imemkuta yani akiwa kwake, amefanya maamuzi akiwa kwake kabisa.
Alikuwa kwake ndo walimkuta ameshakufa huko kwake.
Na pia labda tungetaka tufahamu mtu wa kwanza kupata taarifa na kujua na kugundua kwamba Idi ndo katuacha alikuwa ni mke wake au kuna watu wengine ambao waligundua sasa?
Hapana, sasa ni kufuatana na hiyo story hapo ilikuwa hivi. Yaani mke wake alikuwa store. Mke wake alikuwa store, yeye Idi ndo alikuwa nani kule kwa nani, kwa sababu yeye alifanyaga kumshindikiza mke wake store, akakutanana na jamaa hapa, akarudi akaingia kule kwa nani, kwa fundi cherehani pale, akaanza fanya kazi yake. Sasa alikuwa bado anajisikia vibaya ni kivile, akaanza jisikia mwili kama unyonge unyonge hivi, uchovu. Sasa ndo ule nani, ule mkuu wao, ule Kiongozi akamwambia hivi, kama unajisikia vibaya inabidi urudi nyumbani. Jamaa akasema ah, na mimi najisikia vibaya sana, akarudi nyumbani. Sasa kule nyumbani kuna mdogo wake ambao wanamuita Seti. Yule Seti alikuwa anaishi Dar es Salaam. Hivi aishafika hapo kutoka Dar es Salaam. Alikuwa anaishi, akapiga simu, napenda niongee na kaka Idi. Ndio hivyo ase. Ule wakampatia kamoja kadogo yake hivi, kampelekee simu kule nyumbani. Kale kadogo kakaenda tititi, kakaenda kakapiga hodi, kakakuta mlango uko wazi. Hodi, hakuna mtu ambaye aliitika. Akaingia hadi ndani, akaingia hadi chumbani kwenda kuta mtu anaanza jinyonga. Sasa kuangalia kamba nini mtu anaanza jinyonga. Alitoka pale mbio tena hadi, si unajua mtoto alishindwa kuambia hata majirani hata nini, lakini akatoka tena kule mbio hadi huku nyumbani. Kwa sababu Idi alikuwa anaishi maeneo kama stendi kule. Akatoka mbio kule akakuja kuambia wazee huku. Ndio wazee walikuja kwenda kule, walienda kuta, walifika nyumba. Walienda kuta mtu hali mbaya kabisa.
Kwa walikuta tayari anakauka au walikuta bado wa moto?
Yani walikuta bado wa moto. Lakini ndio hivyo.
Kwa tuseme tayari alikuwa amezidiwa vya kutosha sana.
Vya kutosha sana. Najua baba yake alikata hadi kamba, alifanya nini mambo yote, lakini hayakusaidia.
Labda tungetaka kufahamu ratiba ya mazishi ya ndugu yetu ambaye ni marehemu Idi kwa sasa. Labda familia kama familia imepangilia mazishi watafanya siku ya leo au kuna siku nyingine ambayo imewekwa official kwa sababu ya kwenda kumpeleka malaloni ndugu yetu ambaye ni marehemu Idi.
Kufatana na nani ya mazishi, sisi wote tulikuwa najua kama ni kesho. Lakini ratiba iligeuka kipindi ambacho tulienda kule mortuary, wakatuambia hapana, kwa hii maiti haiwezi tena ikakuja pigwa na jua huku nyumbani afu tena ilale, ndo inani, ikabidi mazishi itakuwa leo. Yaani kwa leo hivi mazishi ni leo.
Okay, labda ndugu yetu Alkado OG, ungetaka kuambia kitu gani vijana wenzetu wa kiume na wa kike kutokana na tukio ambalo limemkumba ndugu yetu ambaye ni marehemu Idi?
Na hii ni funzo tu brother. Ni funzo ya kwa tunapokuwa tunaishi inabidi tu tunajua yani ipo siku moja tutatoka. Na gisi watu tulivyo, kila mtu sura yake tofauti au mwingine tofauti, na kila mtu ana siku yake. Ya. Kwa hiyo tutajifunza mengi, tuwajifunze mengi kutokana na kilio cha jamaa yetu. Ya, yani wajifunze mengi tu. Mambo ya kujinyonga wachane nayo, sio mambo mazuri. Kama una stress zako, yani jimalizie mwenyewe huko, ukishindwa unaenda piga zako kidogo, mambo yanaishia hapo.
Nalala. Yes, kwa tuseme maisha ya stress sio mazuri sana kwa vijana na sio vijana tu, kwa watu wote.
Yeah.
Maana inaweza kusababisha hata matatizo mengine ya kiafya tofauti na kujinyonga.
Yeah, ndio hivyo.
Okay. Labda tungetaka uambie kitu kimoja watu ambao wanakutazama kupitia media ya Sadi TV.
Cha kuambia tu hapa wazidi kutufuatilia sana, maana hii ni TV yetu yote.
Na watu wote msiba ni wetu kambini Nyarugusu, sio aiti wa ele ya sita aiza nini, hapana. Yeyote ule aliyekuwa sehemu popote pale, jamani, inabidi akuje msibani. Hicho ni kitu cha muhimu. Na naweza nikashauria vijana wenzangu, jamani, usizanie tu umezaliwa nyumbani kwenu ndo nyumbani kwenu tu ndo uko mtoto wa familia, hapana. Kuna jamii kubwa inakutegemea. Ukitaka kuwa na maamuzi fulani, matatizo na nini, inabidi kwanza unafikiria jamii itanichukuliaje, nitapoteza nini kwa jamii, nitaacha pengo gani? Kwa sababu hivi, yani tunasikitika sana ndugu yangu. Yani ameacha pengo kubwa Idi. Kanisani kwa yani alikuwa kondi wa msingi, watoto wanalia sana.
Yes, hii hapa ni media yako ambayo ni Sadi TV, na muda si mrefu tutakuletea matukio ya mazishi ya ndugu yetu Idi na hotuba fupi ambayo itakwenda kusomwa na familia. Nyarugusu tunasikitika sana, ele ya sita tunasikitika, zone ya 10 wanasikitika vya kutosha. Na muda wote ulikuwa nami wanaitaka the Captain Bienvenu Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, wanangu wa Korea wanasema kama mimi kuniita John Uni, wanangu wa China wanaitaka Zenshen kutoka Zen Family, na nyuma kamera yupo Maston OG. Pia nimekuja na timu nzima ya Sadi TV akiwepo Sukari ya Warembo ambaye ni Dani, pia niko na J4G Mr 255 akiwepo Chocho Brown aka wa Kishua. Ni kusitu subscribe, share, like na comment ili usipitwe na update zote za hapa hapa kambini. Tukutane siku nyingine, bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.